Wamezoea kusema wanawake wanaweza pindipo wakiwezeshwa, bali ni zaidi ya hapo, kwani ujasiri wa mwanamke hauna ngao ya kuzuia, kuanzia hisia zake za mbali sambamba na mapenzi yake yasiyokuwa na mipaka katika siri na dhahiri. Licha ya mtiririko mrefu wa machozi ya mwanamke unaotiririka kuelekea kila upande, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, hakuna ubishi kwamba furaha na matumaini ya dunia hii yanamhitaji tena kwa kiasi kikubwa. Mapambano yote duniani yalimshuhudia mwanamke akiwepo katikati, kama sio usoni kabisa au mstari wa mbele, tangu zama za manabii hadi karne ya miaka hii. Karibu sana mtazamaji wa Mshindo Media Online, tuangazie makala hii maalum inayohusu wanawake na uongozi. Tukaangazie mengi katika machache anayokumbana nayo mwanamke katika kushika nafasi za uongozi Zanzibar. Na hii ni Mshindo Media Online na mimi ni Ivan Mapunda. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha Zanzibar ina watu takriban 1,889,773. Kati yao wanaume ni 915,492 na wanawake ni 974,281. Hii inamaanisha kwamba wanawake ni asilimia 51.6 ya wakazi wote wa Zanzibar. Licha ya wanawake kuwa wengi, bado kumekuwa na upungufu wa wanawake kushiriki katika kushika nafasi za uongozi katika ngazi za maamuzi, katika nafasi za chama, kutokana na vikwazo tofauti vikiwemo kashfa ya maneno na vitendo. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania upande wa Zanzibar, TAMWA Zanzibar, katika ripoti yao ya Juni 2024 inayohusu uchambuzi wa ukatili dhidi ya wanawake katika vyama vya siasa Zanzibar, imeeleza kuwa washiriki wa utafiti walirekodiwa visa vya ukatili wa kijinsia asilimia 21.88. Wanaharakati wa masuala ya kijinsia nchini wanasema vipo vikwazo vingi vinavyokwamisha juhudi za wanawake kiuongozi. Mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria katika chama cha wananchi CUF, Nadhira Ali Haji, anasema rushwa, kashfa, mila potofu na udhalilishaji wa kijinsia ni miongoni mwa vikwazo vya kutokufikia malengo.
Na ilipotokea nafasi ya kugombea kwa mara ya kwanza katika jimbo, nilichukua nafasi ya kugombea uwakilishi wa jimbo la Mfenesini, na majina yalikuwa ni matatu, na kwa sababu mimi nilivyochukua ile nafasi tulikuwa tuko watu karibu watu watatu. Majina yalivyokuja yakaja majina mawili, langu mimi nikaondoshwa, akapewa mwenzangu mmoja anaitwa Sada na mmoja akaitwa Hassan. Nikajiuliza kwa nini mimi na majina lazima yateremke matatu, mimi langu likaondoshwa katika majina matatu. Ikaja sababu kwamba wewe ulikuwa una mume CCM. Mimi nikauliza kwa nini wakati mimi natoa nyumba yangu chama hakikuniambia kwamba mimi eti mume wangu alikuwa CCM, lakini wakaitumia nyumba yangu. Kwa kweli niliumia katika moyo wangu. Chama kilitendea haki, lakini kwa vile chama ni maamuzi, huwezi tu ukanuna ukasusa. Nikaamua kufanya kampeni na wenzangu mpaka tukamaliza hatima ya uchaguzi wetu wa mwaka 2015. Hii leo mimi nikiwa nakumbuka jinsi ya nilivyodhalilishwa na baadhi ya watu kwa sababu ya kukiunga mkono chama. Tulikuwa tunafika njiani tunazomewa. Mtoto kama mimi mwanamke nafika kundi linanizomea. Au Mungiki nani? Nafika dukani nanunua kitu, basi jamaa siku moja alikuja nishikashanifungia kile kitu. Akaja akanambia, akatokea tu hivi mmoja akasema, unamjua huyu unamuuzia kitu? Huyu ndio yule juzi aliyokuwa kaja profesa akaimba akamlisha na koja, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Basi yule jamaa pale pale akaniambia, nipe vitu vyangu mimi wewe sikuuzii. Nenda kwa yule Lipumba. Lakini katika pia kilichonihuzunisha kimoja, Kuna siku nilimsalimia mtu ambaye tulikuwa pamoja kwenye kazi, mkono wangu aliukataa, akaniambia mimi sichukui mkono wako kwa sababu wewe ni finnar jahannam, na wewe mkono wako una najis kwa sababu unamkamata Profesa Lipumba. Kwa kweli nilijikaza, lakini nikasema mbele za watu anakata mkono kwa sababu ya siasa. Lakini nikasema hapana, ni cha sisi, nitaendelea kupambana katika chama hichi na mwisho watatuelewa hawa. Tulifanya siasa katika wakati mgumu, wakati wa Maalim Seif. Sisi ambao tulibakia katika chama cha wananchi CUF tulikuwa tunakwenda katika sehemu tunajificha, wenzetu hawatutaki. Lakini mimi namshukuru sana mamangu, Mungu amweke, alinipa ujasiri.
Safari ya kujua mbivu na mbichi haikuishia tu kwenye chama cha wananchi CUF. Mdogo mdogo, taratibu, tulifunga kambi na kupiga hodi mpaka kwenye ofisi za chama cha ACT Wazalendo, na hapa tunakutana na Pavu Abdallah kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, ambaye ni naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya wawakilishi wananchi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Anasema bado mifumo iliyokuwepo nchini sio rafiki kumwezesha mwanamke kuwa kiongozi jasiri.
Jambo la kwanza ni mfumo. Lazima tukubali mfumo ambao tulionao bado haujengi mazingira ya kumwezesha mwanamke kuwa ni kiongozi, kwa sababu ili mwanamke awe ni kiongozi kunahitaji ujasiri wa hali ya juu ufanikiwe katika majukumu yako. Pia niseme pia mifumo yetu bado haijawa rafiki. Tukisema hivyo manake nilijaribu kusema katika mfumo wa masuala ya uchaguzi, pia sheria ya vyama vya siasa yenyewe inazungumza tu kwamba mwanamke awe kiongozi, mwanamke ashiriki kwenye nafasi, lakini tulihitaji ifike wakati sasa kuwe na sheria ambayo inalazimisha vyama vya siasa lazima wanawake washike hizo nafasi. Na wakati mwingine manake vinasikitisha na vinauma sana. Vinauma sana kwa sababu mtu unakuwa unatoa udhaifu. Maana mimi najiuliza, mwanamke anaweza akafanya kazi mpaka akachoka, lakini anapokwenda kwenye uongozi, mwanamke anakuta anakuwa na mambo mengi ya udhaifu yanaonekana nayo mengi sana. Hata umegombana tu na mtu, mmekosana kwa bahati mbaya, pia nalo linatiliwa kama ni issues kwake yeye. Manake jambo dogo tu, siku moja tu ulimsalimia mtu hakuitikia, issue nayo inakuwa hiyo katika masuala ya kugombea. Unapoenda katika mambo hiyo, mambo ya migogoro ya huko familia hiyo yanaingizwa katika mambo ya kisiasa nayo, yaani unaonekana wewe huna heshima, unaonekana, lakini mwanamume haangaliwi. Kwa sababu mwanamume inawezekana yeye mwenyewe hata familia yake haishughulikie, lakini hakuna mtu anosema, lakini ataambiwa mwanamke pale, huyo mwanangu huko kwao, jamani huyu tena anakwambia wakwe zake huko hana heshima na wakwe zake. Yaani mambo hayo yote yanaletewa na mwanamke. Kwa kweli hizo kashfa zipo nyingi sana, zinakuwa zinawakuta wanawake nyingi sana. Hizo za kingono zipo, hizo za udhalilishaji zinakuwepo, maneno yapo, na wakati mwingine mbaya zaidi, mambo haya yanakwenda kwa kutumiwa wanawake wenyewe. Hizi fitna hizi wanaume wanatengeza, wanawapa wakabeba lile bango ni wanawake wenyewe. Unaweza kuona ni wanawake wenzako hivyo ndio ambao wewe wanakupigia vita usikae katika ile nafasi. Ushaona? Yaani lakini ukiangalia source inatoka kwa nani?
Kwa mwanaume.
Kwa mwanamume.
Waswahili wana msemo wao mzuri ambao wanasema mgagaa na upwa ali wali mkavu. Tukafika mpaka kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM, na hapa tunakutana na Salma Omari Said, katibu wa idara ya Organization Umoja wa Wanawake Tanzania, anayefanyia kazi zake Zanzibar. Anasema bado kuna safari ndefu ya kuhakikisha wanawake wanaheshimiwa wanapowania uongozi.
Lakini changamoto nyingine wanakumbana nayo wanawake wakati wa uchaguzi, rushwa. Kuna rushwa ya fedha, lakini kuna na rushwa ya ngono. Mie hili nalisema lipo, japo kuna watu wanakataa wanasema halipo, lakini hili lipo. Kuna baadhi ya watu ukiwaomba wakusaidie, namaanisha kwamba wanaume lazima atakutaka kimapenzi, Na atakwambia hasa kama hautataka basi sitakusaidia. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wanawake wengine wenye maadili wanarudi nyuma, lakini wengine waliokuwa wanaweza wanapambana.
Bi Fathia Zaharani maarufu kama Warowaro ni mwanaharakati na mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Anasema wamepitia madhila na changamoto kadhaa katika harakati za siasa na uimarishaji wa chama kwa miaka kadhaa iliyopita, ikiwemo kudhalilishwa na kuvuliwa nguo na askari wanaume pamoja na kushikwa matiti na watoto wadogo.
Baada ya kufika jela, tumelala Madema siku moja, tukawekwa Madema kinua miguu jela. Wanawake kama kawaida tunapelekwa kwenye kota gadi yetu ya wanawake kule. Sasa wakati tunapelekwa na maskari wanaume watatu, mwanamke mmoja, tunazunguka ukuta kuendea huko kwenye mlango wetu huko, wakatoka watoto wadogo wadogo 10, 11 kwenda chini. Wakafika pale wakaanza kutukamata matiti, wanaanza kutukamata makalio. Sasa mimi kuna mmoja nikamwambia wewe huna adabu, nikampiga kibao. Subhanallah, nilipigwa mkono wa kelbu, niliona watu wote kama 100 100 pale na askari wanaume. Tukaingia ndani. Kufika ndani sasa, askari wanaume hao watatu nilokuambieni, wakatulazimisha tuvue nguo uchi wa mnyama, na wao wapo. Inauma. Mimi sasa kama kaida yangu, ni kama mimi siwezi kuvua nguo. Utavua, mbona hizo wamevua? Nikageuka na kweli nikakuta wenzangu wamevua. Iliniuma kwa sababu nishatangulia kusema sivui.
Mbali na mengi tuliyoyasikia kutokana na vikwazo na kadhia na misukosuko, kashfa na maneno, udhalilishaji na vingine vingi ambavyo wanawake wanavipitia, lakini kuna mikakati ya kufanikiwa. Hamisi Mbeto Hamis ni katibu wa kamati maalum ya NEC, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo kutokea Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar. Anasema CCM inaendelea kuwajengea uwezo wanawake wa kujiamini, kusimama katika majukwaa na kugombania nafasi mbalimbali sawa na wanaume.
Kubwa la kuandaa viongozi tumewapa jumuiya zetu. Umoja wa vijana tunao, vijana tunaendeleza masomo, maitikadi na UWT. Tumeona juzi tu kule Ruvuma walikuwa na semina za viongozi, yani yote kwa jenga ile capacity building ya uwezo wa wanawake kuwa na confidence, tunasema confidence and self determinations, na kuweza kujiamini kwamba mimi mwanamke naweza, kama naweza kubeba mimba, naweza kumhudumia mwanamume akaonekana smart, why nishindwe kuwahudumia wananchi? Sasa hii tunajenga uwezo, ndio maana chama chetu bahati nzuri mafunzo yamewekwa kwenye idara yangu. Nasimamia mafunzo kwa makada wa CCM, kuwajengea na kuwatoa hofu kwamba mnaweza. Haikuondoshei utu wako wala ubinadamu wako, sawa? Hivyo vitu ni mbali na uongozi ni mbali. Kuolewa, kutokuolewa, kuoa, kwani wanaogombea wote wameoa? Sawa? Mimi nadhani uendelee kujiamini tu. Ukimwona mtu anasema hivyo kashindwa, umemshika pabaya. Mwalimu Nyerere alisema ukishindwa kujitambulisha kwa uwezo, utatafuta sababu, dini, ukabila, ukanda, ujinsia ili kujihalalishia. Mimi mshamba mwenzio, mimi sijui Mzanzibari mwenzio, mimi sijui mwana, hamna. Utasimama ile legality and legitimacy yako wewe mwenyewe ndio utakubeba. Kwa maana wanawake wanafanya wingi, wala usishtuke. Hujaolewa, haya ndio nikipata uongozi nitaolewa, maana nyinyi wenyewe wanaume mnapenda mwanamke mwenye uwezo. Naona jibu vile kama joking unaambia, watu wanakuwa wanacheka, mambo yanakwenda. Kwa maana mimi nasema msikatike moyo. Mtambua nini yule hivi yule hivi, lakini jitokezeni na chama chetu cha Mapinduzi kama makada yetu tutawabeba na kuwasimamia.
Raha ya ngoma, Waswahili wanasema uingie ucheze. Mkurugenzi Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Jamila Mohamed Juma, kwa upande wake alijikita zaidi kwenye sheria mpya ya uchaguzi ya kugombania kwenye nafasi mbalimbali ikiwepo urais, ubunge na udiwani ya mwaka 2024, ambapo Jamila anasema
Tunaiona ni sheria nzuri kwa sababu ina lengo, kwa sababu siku zote unaangalia nia Ya kuwepo kwa sheria. Sheria ina lengo na nia nzuri ya kutaka kupunguza au kuondosha kabisa vitendo vya udhalilishaji ambavyo mara nyingi wanawake wanakuwa wanakutana navyo katika kipindi cha uchaguzi, na wanakutana navyo kabla ya uchaguzi, kwa maana ya kwamba wakati wa kufanya ule mchakato wa kutaka kuingia katika zile nafasi, labda kupitia kwenye vyama vyao, wanaweza wakadhalilishwa, wakafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini huko awali ilikuwa hawana sehemu ya kwenda, kwa sababu unakuta kwamba kwenye chama kuna taratibu zao, kwa hiyo anatakiwa tu alalamikie labda kwenye chama, na kwenye chama unakuta hao ambao wanatakiwa walalamikie ndio watendaji au ni marafiki wa wale watendaji. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke mara nyingi hapati ile haki yake, lakini kuja na hii sheria ambayo inasema kwamba itasimamia masuala ya udhalilishaji katika vyama vya siasa, mimi nafikiri ni sheria nzuri na ina lengo la kuwasaidia zaidi wanawake kuweza kupata nafasi katika masuala ya uongozi, kuweza kushiriki vizuri katika uongozi bila kuwa na hofu, kwa sababu hofu yao kubwa ilikuwa ni masuala ya udhalilishaji na hawana pa kwenda.
Juma Ali Khatibu ni mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, anasema kuwepo kwa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2024 ya uraisi, bunge na udiwani ni jambo zuri na ni ukuaji wa demokrasia.
Kwanza mimi niseme ni sheria nzuri, ni sheria ambayo kwa inatoa nafasi kwa kila mtu mwenye uwezo kupitia chama chake kuweza kugombea. Huo ndio ukuaji wa kidemokrasia. Sheria ipo lakini bado ufuatiliaji haujawa mkubwa. Kwa mfano sheria ya ngono inakuwepo, utakuta hasa katika uchaguzi wa serikali, hasa katika uchaguzi wa viti maalum kwa vyama vya siasa, bado wapo baadhi ya viongozi wanatumia fursa ya nafasi zao katika kufanya upendeleo. Kwa hivyo jambo hili kwa kweli linakera, halifurahishi. Ni vyema sasa taarifa hizi zinapotolewa, vyombo vya ulinzi na usalama hasa jeshi la polisi wawe mstari wa mbele katika kufuatilia ili kukomesha jambo hili, kwa sababu utakuta kuna wanawake wana uwezo, lakini anatokezea mwanamke ambaye kwa hana uwezo anapewa ile nafasi, ni kwa sababu ya kuwa na mahusiano labda na bosi fulani katika chama hicho. Kwa hivyo jambo hili, mambo haya hayafurahishi. Ni vyema sasa wanawake wakajiamini na wanaume tukatumia sheria, tukaacha mambo haya, kusiwe na rushwa ya fedha wala rushwa ya ngono wala rushwa ya kitu chochote wala ahadi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa kama mkataba wa CEDAW ulioanzishwa mwaka 1979 ukiwa na lengo la kupinga aina zote za udhalilishaji dhidi ya wanawake, itifaki ya SADC ya mwaka 2008 na itifaki ya Maputo ya mwaka 2003. Dunia haiwezi kusogea au kushuhudia mabadiliko ya dhati ulimwenguni pindipo pakikosekana jinsia ya kike, kwani mwanamke ni mama, dada, mzazi, kitulizo cha maisha, na ni zaidi ya hayo ndiye njia kuu ya kupeleka maisha ya binadamu yawezekane kupitia kadari yake ya Muumba. Mwaka 2025 ni mwaka wa mabadiliko kwa wanawake. Wachangamkie fursa ya kukamata nyadhifa mbalimbali katika ngazi za maamuzi. Naam, mtazamaji wa Mshindo Media Online, na hapo tunakamilisha makala haya ya wanawake na uongozi, na tulipata wasaa kusikiliza mengi kuhusu kashfa ya maneno na vitendo vinavyotesa wanawake kuwania nafasi za uongozi Zanzibar. Mimi ni Ivan Mapunda, asante.